Yangu nikwambie, haya ni mambo ya kisiasa bwana, wanatunga hawa vijana hivi. Kwa akili zangu kweli, na mimi nimeshinda kwa kura nyingi, naweza nikaja nikamwambia mtu kwa nini hujanipa kura?
Yaani ugomvi wenu sasa ulikuwa ni nini?
In fact sio ugomvi wa mimi na yeye, ni makundi mawili yamekutana, na ilikuwa ni usiku, upande wa CCM na upande wa Chadema.
Eh, eh.
Sasa yeye ndiye alikuwa anaongoza hilo genge la Chadema. Sasa wakakutana na vijana wakacrash, lakini kesho asubuhi lawama zinaletwa kwangu kwamba mimi ndio muhusika wa kumshambulia, lakini kiukweli ni kwamba wameshambuliana vijana kwa vijana.
Mbona jana uliitwa polisi ukakamatwa?
Yeah, of course ni kwa sababu ya hizo tuhuma sasa, kwamba mwisho wa siku kwa sababu ya hizo chuki za kisiasa, kwa sababu hawakutaka nishinde wao upande wa Chadema, kwa hiyo ilibidi sasa waniangushie mimi mzigo. Kwa hiyo ndicho kilichotokea. Sio niliitwa polisi, nilikamatwa. Nilikamatwa kama utaratibu unavyosema. Kwa hiyo mpaka sasa tunavyozungumza swala bado liko polisi. Na najua amenituhumu, lakini ni kimakosa. Unajua yeye kama yeye anatumika na watu sasa wale wa upande wa pili kwa ajili ya kuniataka, lakini ukweli ni kwamba si mimi niliyemshambulia, alishambuliwa na vijana wale. Baada ya kuona kwamba walikuwa wanahatarisha maisha yangu, vijana nao wakaingilia kati wakawazuia.
Watu ambao walikuwa wanashuhudia mpaka unamtuma mtu rungu na mbona nao
No, siwezi hata nyumbani kwangu wenyewe sina hata fimbo yoyote. Mimi ni mwenyekiti, sina hata fimbo yoyote au rungu, sina.
hiyo ya kumpigia sasa ulipata wapi?
Sio mimi ndugu yangu, sikuwa hata na fimbo. Ni vijana. Baada ya kutokea huo ugomvi, vijana ndio walinitoa wakanipeleka mpaka nyumbani, wale wadogo wananilinda. Kwa hiyo hata nyumbani kwangu hata fimbo sina. Sasa nimpigeje mtu wa watu namna hiyo? Mtu mmoja ukijaribu kumwangalia wewe, mtu mmoja kweli angeweza kumshambulia huyu mtu hivyo? Ni kundi la watu, na yeye mwenyewe kuna watu wengine pia wameumia.
Kwa hiyo tuseme ni kundi lako ambalo limemshambulia huyo kijana, kundi lako la
Siwezi nikasema kundi langu sababu mimi sina kundi, mimi mwenyekiti wa watu wote, ndugu yangu Kusaga.
sasa. Umesema hao walikuwa wanakulinda waliomshambulia.
Waliposikia rapsha sasa zimetokea, kwa sababu wao watu wa Chadema walikuwa kama 15. Vijana nao wengine wa sisi waliposikia hivyo wakaja pale uwanjani wakaanza kuwarudisha nyuma kwamba mnachokifanya sio sawa, uchaguzi umeshaisha.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wakati akishambuliwa wewe ulikuwepo,
Mimi nishatoroshwa na vijana kuletwa nyumbani. Kwa hiyo mimi kesho asubuhi ni vijana wa CCM.
hao vijana wa CCM sasa.
Kwa hiyo kesho asubuhi ndio nakuja kupewa taarifa kwamba Ninja ameumia.
Kwa hiyo makundi yaliyoshambuliana ni kundi la Chadema na la CCM.
Nahisi kitu kama hicho.
Unahisi tena, si umesema vijana wako ambao walikuwa wanakulinda.
Nahisi kitu kama hicho kwa sababu hata ile siku ya uchaguzi Kusaga kulikuwa na shida tu kwenye uchaguzi, kwenye kura zilikuja gari za polisi zaidi ya 4. Kulitokea shida tu. Yaani kulitokea shida na hawakutaka kukubali matokeo siku hiyo. Kwa hiyo watu waleta vurugu wakiwemo wao, ndio maana magari ya polisi yalikuja 4. Kwa hiyo ile siku ya uchaguzi, na aliyekuwa anaongoza hilo kundi bado ni yeye mwenyewe. Na siku hiyo wakati wa polisi walivyokuja yale magari ya polisi, yeye ni mmoja kati ya watu nafikiri waliowajibishwa siku hiyo. Wakakimbia, lakini kesho yake asubuhi tena wakaendelea na hizo rapsha.
Sasa ni kwa nini kama aliyemshambulia sio wewe, kwa nini usingetoa taarifa za wale waliomshambulia ili wakamatwe wao?
Kiukweli ni kwamba ilikuwa ni Jumamosi. The next day ilikuwa ni Jumapili ambayo sisi tulikuwa kwenye sherehe. Mimi nilikuwa kwenye sherehe nyumbani. Tulikuwa na sherehe nyumbani. Kwa hiyo sikuweza kwenda. Kwa hiyo siku ambayo nilikuwa na uwezo sasa wa kufanya hivyo ni jana. Kwa hiyo sasa ndio hivyo imetokea hivyo kama ilivyotokea. Taarifa tulitoa kijijini kwamba ilitokea hivyo. Nafikiri viongozi wa kijiji ndio wangeweza kupiga kutoa taarifa huku, sababu mimi nilisharipoti kijijini siku hiyo hiyo usiku kwamba kumetokea 1 2 3. Kwa hiyo nilitegemea kwamba wao ndio wangefanya. Unajua shida ni kwamba wanatunga maneno. Wanatunga maneno, sikutamka hivyo. Nitoa maelezo kama taratibu zinavyosema na maelezo yangu nimeandika kule. Yule ndugu yangu unajua ni mtu wa boma moja, yani ni ndugu yangu tuseme.
Sasa mbona alivyoumia, kwa sababu umesema wewe si ni kiongozi wa wote, ulishindwaje kumfuata kwenda kumjulia hali mwananchi wako kama labda hau?
Taratibu, kwa sababu ni mwananchi wangu na ndugu yangu pia. Tulichofanya baada ya kusikia ameumia, maana hatutaki mtu yoyote wa kuumia, hatutaki mtu apoteze maisha pia. Kwa hiyo tulituma wazee, nendeni mkamwangalie kama kuna uwezekano apelekwe hospitali, kwa sababu kuna utaratibu.
Wewe ndio ulituma wazee.
Sio mimi, ni kwamba wazee ndio walituma wazee wenzao wakamwangalie. Lakini na mimi bado nilikuwa najipanga kwa ajili ya kwenda, kwa sababu Jumapili kama nilivyokuambia nilikuwa busy kwenye sherehe. Kwa hiyo Jumatatu jana ndio ningeenda.
Lakini hao wazee ni ambao wamewatuma wewe.
Ndugu yangu Kisaga, yani hayo mambo kwa sasa tuyache, kwa sababu yameshafika kule kwenye vyombo. Vyombo si vikimaliza kazi yake ndio tutapata sasa utaratibu umekaje, lakini right away yani siwezi kusema chochote kwa sababu utaratibu bado, watu wako wanaohusika na hili swala na ukweli utajulikana.
Na wewe baada ya kuona kama ameshambuliwa huyo kijana, ulitoa taarifa polisi labda kuambia kwamba bwana kuna mwananchi wangu ameshambuliwa, kwa sababu baada ya kuchaguliwa sasa mwananchi kiongozi wa wote, ulifanya hivyo baada ya kuona amevunjwa mkono, ameumizwa kichwani, ameshambuliwa wewe?
Baada ya kuona mimi jana ndo nimekuja kumuona huyu kijana Jumatatu ile. Jana ndo nimemuona na tukazungumza naye, tukajaribu kuzungumza naye bwana, aliyotokea 1 2 3, lakini naomba nisiseme kitu kwa sasa, tusubiri vyombo viweze kufanya kazi yake, kwa sababu ukweli utajulikana. Unajua vyombo vya habari ni vyombo vya habari, lakini ukweli huwa polisi wana uwezo wa kupata ukweli na wanashughulikia, bahati nzuri wanashughulikia. Kwa hiyo mwisho wa siku wakishamaliza kazi yao tutapata feedback. Hapana, hapana, hapana my friend, si hata fimbo nimekuambia, hata nyumbani kwangu hata rungu sina. Hata nyumbani kwangu sina rungu, ndugu yangu.
Anasema haukushinda na nini, ndio maana haukupigia kura za ndio. Kwani unataka yani
Hivi mimi naweza mimi nimeshinda kwa kura 380 kwa 150. Hivi utawafuata watu 150 wote uwaambie kwa nini hamjanipa kura, na utamjua ni nani hajakupa kura. Naweza kuwa kichaa namna hiyo kweli? Kwa sababu uchaguzi ni uchaguzi, kila mtu ana chama chake. Sasa mimi kura 380 kwa 150, alafu ufuate watu 150 wote wahoji, lazima mjiulize na nini. Hili ni swala limeundwa na watu, limetengenezwa ili kunichafua. Kwa hiyo haiwezekani. Yeye ni mmoja kati ya watu wengi, na mimi sijui hata amempa nani kura. Lakini kwenye clip yako anasema amempa mtu wa Chadema. It's okay, lakini mimi nisingeweza ndugu yangu, nisingeweza kabisa.
Wewe na yeye mlikubaliana kwamba bwana ukinipa kura CCM kuna kitu labda mlikuwa mnakubaliana makubaliano nje na tunachokijua
Hapana, hapana, hapana. Yeye alikuwa ni mtu tu, alikuwa ni kwenye timu ya kampeni ya watu wa Chadema na hatukujali, tuliendelea na kampeni zetu kama kawaida. Kwa hiyo hatukuwa na jambo lolote, makubaliano yoyote. Tuyaache hayo ndugu yangu, kwa sababu si yapo kwenye vyombo.
kabla ya kuelekea kura. Hapo nyuma kulikuwa na kaugomvi kokote labda kama kalipelekea haya,
Hatujawahi tena ni rafiki yangu, tena wakati mwingine nikiwa na shughuli ni kazi ndogo ndogo nyumbani, yeye ndio namuita na anafanya na anamlipa. Kwa ni rafiki yangu pia, pamoja na kwamba ni ndugu. Na mpaka sasa mimi mwenyewe tukio lililotokea nasikitika sana, kwa sababu hata kama ameshambuliwa, hata kama ni nani, bado ni mwananchi wangu. Kwa hiyo nasikitika mno.
lakini haukuonyesha hatua za awali kwamba limekusikitisha, ni baada ya kwenda polisi.
Limetokea mapema sana. Yaani imagine Jumamosi usiku, Jumapili ni juzi ambao ndio siku ambayo nilikwambia nilikuwa busy kwenye shughuli. Jumatatu si ndio jana, sasa tungeweza kuchukua hatua. Na mimi mwenyewe tutashirikiana na polisi kuhakikisha kwamba anapata haki yake.
Unahisi wananchi wa Kimelok watakuamini kwa hiki ambacho kufanya?
Kusaga tuyaache kwa sasa, alafu tukishamaliza vyombo vikishamaliza kazi yake tutajua ukweli, na hata na wewe utafahamu ukweli, na bila shaka haya yote yaliyozungumzwa utajua yalikuwaje, lakini kwa sasa tuyaache vyombo vimalize kazi yake.
Lakini yeye ndio ameenda polisi akasema, maana yake asingeenda polisi huo ukweli ungeujulia wapi?
Ni sawa,
Maana yake ungenyamaza.
ni sawa, wala haina shida. Ni haki yake kwenda. Kwani shida ni nini ndugu yangu? Si haki yake,
Kwani mtu kuwa CCM au Chadema ni dhambi?
sio dhambi kabisa.
Sasa mbona wewe huyo umepia kwa sababu ya Chadema?
No, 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 no. Narudia tena na hebu ni koti, si kumpiga mimi. Mimi mwenyewe kesho asubuhi Jumapili ndio nakuja kusikia kwamba amepigwa. Kwa hiyo siwezi kujua chochote, lakini tutajua kwa sababu uchunguzi wa swala hili lipo, na hata mimi mwenyewe imenisikitisha sana.
Yaani tutawaaminisha vipi watu wa Kimelok kwamba sio kweli?
Mimi niseme kwa sasa siwezi kusema chochote, lakini nina mpango baada ya mambo haya, uchunguzi na watu wa vyombo kumaliza kazi yake, nitatoa statement yangu. Kwa sasa siwezi kusema chochote until mambo yawekwe hadharani.
Sawa, yani kwa sasa kinachoendelea wakati wa uchunguzi, wananchi waondoke na lipo, kwa sababu wewe tayari ni kiongozi wao,
Oh, hapana, hapana, siwezi kusema chochote. Siwezi kusema chochote kwa sasa. Siwezi ndugu yangu, lakini tusubiri kwanza vyombo vimalize uchunguzi, na hakika kama walikuwa wana mbinu basi zitajulikana zilikuwa ni mbinu hizi, alafu zitawekwa hadharani ndugu yangu.
kwamba tuondoke kwamba mwenyekiti si aliyemshambulia bali ni kundi la wana CCM.
Vijana ambao sasa Hao vijana kiukweli walikuwa wananilinda mimi kwa sababu ilikuwa ni shambulio, ilikuwa ni uwawe pale kwenye lile eneo. Kwa hiyo naomba tuache kwa sasa.
Kwa hiyo kwenye kitu unatembea na genge, unamaanisha hivyo?
Asante, asante Kusaga bwana. Hata na wewe kuninani? Hapana, mimi sina uwezo wa kutembea na genge. Haya, asante.
Kura ilikuwa tarehe 27, tokea tarehe 30, hapo ndio swali linakujaje, imekuwaje ukampiga tarehe 30 akakutumu tarehe?
Si kumpiga, not si kumpiga, si kumpiga. Yaani not hiyo, si kumpiga.
Na nani alikwambia kwamba wewe hakupigia kura za CCM?
No, yani mimi hata siku, mimi ninachojua alikuwa Chadema. Watu 150 walipigia kura Chadema. Watu wote hao unaweza ukawafuata na kuwapiga? Hebu jiulize, simple arithmetic mathematics. Hauwezi kama mgombea uliyeshinda kwa kura, alafu mimi sijashindwa, nimeshinda. Sasa utafuataje tena watu ukawapiga? Haiwezekani, haiwezekani. Hili ni swala linaundwa kwa ajili ya kumchafua mtu. Naomba tuache, kwa sababu vyombo vinashughulikia hili swala, kwani haitachukua muda, tutajua ukweli. Hii wakishakamilisha uchunguzi na mambo yakaisha, mimi nitakurejea na hata na wananchi wataambiwa.
Lakini wewe ungekuwa wa kwanza kutoa taarifa polisi, ingeonekana una nia njema, lakini yeye ndio ameenda kushtaki
Ndio maana nakwambia Kusaga,
na anatakiwa akafanyiwe scanning, sijui angaliwe check up ya mkono kama kichwa kama ameumia kiasi gani ndani.
I really don't know that, lakini mimi ninachojua ni kwamba amepata matibabu kwa taarifa ambazo tumepata jana, na anaendelea na matibabu na yuko nyumbani. Mtu ambaye anatakiwa kufanyia CT scan hawezi kuwa anaongea vile, anatembea vile. Ni maneno tu yanavumishwa. Hata huo mkono naambiwa imewekwa geresha. Ndivyo vitu tunavyoambiwa, ni maneno tu ya watu wanatunga, lakini tusubiri kwanza, tuwe wavumilivu tu, ukweli utajulikana. Nampenda sana, ni mwananchi wangu, sio yeye tu peke yake, wako na wengine wengi. Nakwambia hata wale ambao hawajanipa kura ni wananchi wangu na sina shida nao, tunawapenda.
Shida ni kwamba huyu amepigwa, shida ni kwamba huyu umetuhumiwa wewe kumpiga, ndio maana wananchi ni kweli wako wengi.
Nikwambie tu siku ya uchaguzi tarehe 27 kuna watu zaidi ya 30 walileta vurugu na wakapigwa. Wakapigwa wengi tu, sio yeye mwenyewe. Kuna watu mpaka wamepoteza na betri za pikipiki, watu wengi tu.
Hapa namzungumzia yeye, namzungumzia huyu aliyepigwa.
Kesho asubuhi sasa huyo mimi siwezi kutoa statement yake kwa sababu mimi sio polisi ndugu yangu. Wako watu wanashughulikia hilo swala na tutapata ukweli.
Sasa unawezaje kuzungumzia hao wengine kama wewe sio polisi?
Ukweli. Najaribu kuelezea hali ilivyo kwamba kulikuwa na vurugu kuanzia siku ya uchaguzi.
Okay.
Kwa hizo vurugu ndo zinaendelea hata mpaka sasa. Hata mpaka sasa tunavyoongea, kijiji cha Olgilai kwa ujumla hakijatulia bado vizuri, bado kuna maeneo tu bado zile vurugu zinaendelea. Na sio hapo tu ilitokea vurugu hiyo siku. Kuna sehemu nyingine, vitongoji vingine vitu.
Na huyo jamaa ameshambuliwa tarehe 27 ama tarehe 30?
Inavyosema ni tarehe 30, tarehe 30.
Kwa hiyo wewe ulimshambulia tarehe 30 sio tarehe 27.
No, usiniwekee maneno mdomoni brother. Mimi sijamshambulia bwana. Wewe nani Kusaga, hapana, acha hivyo.
Wewe unasema walikataa matokeo, maana yake kama tarehe 30 tarehe 27 siku tatu baadaye.
Ni siku tatu baadaye.
Sasa alishambuliwa na nani kama magenge alishaisha? Wewe nani alikuwa anakulinda hiyo tarehe 30?
No, siwezi nikasema magenge yameisha, maana mpaka jana asubuhi hayo magenge bado yanaendelea. Yaani ubishani bado unaendelea.
Tumesema siku ambayo alikuwa anakupiga wewe ndio siku ambayo ulikuwa unalindwa na hao vijana wako wa CCM.
Kwa hiyo sasa hiyo ina maana gani?
Unajichanganya wewe mwenyewe mwenyekiti.
Sasa nia ni nini sasa Kusaga? Sababu mimi nimeshakupa maelezo lakini bado unaniuliza tena kitu kile kile. Sababu tayari ulishaniuliza siku gani ameshambulia, nikakwambia hiyo tarehe 30. Sasa nijibu nini tena?
Wewe umesema siku ya kura. Mimi hapa nikwambia
Kuna siku ya kura ambayo ni tarehe 27. Yeye mwenyewe ni mmoja kati ya watu waliopigwa tena tarehe 27 wakati wakifanya maandamano usiku na watoto. Tena huyu ndiye alikuwa anawashawishi watoto wadogo wa miaka 10 wakatae matokeo.
Watoto kwani wapiga kura bwana?
Wapigie watu, wapiga kwa sababu nafikiri una namba za watu wa kijiji cha Olgilai. No, siwezi kutumia kwa sasa kwa sababu swala hili siliko polisi ndugu yangu. Ni wewe ukitaka ukweli utaupata baada ya nani? Upata baada ya nani? Upata.